Mazingira ni kitu muhimu kwa kila mmoja, yaani kila mwananchi kwa mahali alipo anatakiwa kwanza kujali sana mazingira, kwa sababu kwanza ndo anatufanya tuwe na afya, lakini pia mazingira yanaweza kutufanya sisi tukawa na ahueni ya mambo mengi. Mfano, wakati huu wa mvua tunapokuwa tumetunza mazingira, basi tunaepukana na mambo mengi ikiwepo maradhi na kadhalika. Lakini pia niseme tu wananchi wa Liwiti, swala la mazingira ni jambo la muhimu kwenu, kwa sababu ndio jambo ambalo sisi kama viongozi tunaliwekea kipaumbele ili kukinga mambo mengi yanasababishwa na uvunjaji wa mazingira. Mitaro yetu tuitunze vizuri, kwa maana kufanyia usafi, lakini pia tuepukane na tabia ya utiririshaji wa maji machafu. Tuhakikishe kwamba tuna vyoo na vyenye masimtenki ya kuweza kutunzia maji taka. Lakini pia inapotokea bahati mbaya maji taka yakaonekana kwamba yanazidiwa, basi ni vyema tukafanya utaratibu wa kutengeneza mazingira kuhakikisha kwamba maji yanakaa kwenye hali ya usalama. Lakini niwaombe pia wananchi wa Liwiti pia kwamba tuwe na tabia ya kuambizana ukweli pale tunapogundua kwamba au jirani yetu au mmoja kati ya jamii tunayopakana ina uvunjaji wa mazingira, tutoleane taarifa ili tujue kwamba taasisi au mamlaka husika au idara husika zinazohusiana na mazingira ziweze kutimiza wajibu wake kwenye maeneo ambayo tutatolea taarifa. Nimegundua kwamba tuna changamoto kubwa ya mazingira kwenye kata ya Liwiti, na mimi kama diwani pamoja na wataalamu wangu wa kata, afisa mtendaji na serikali kwa ujumla tutajitahidi kuhakikisha kupambana na hizi changamoto au kuzimaliza kabisa au kupunguza kwa kiasi kikubwa ili tuweze kuishi katika mazingira sahihi lakini pia yanaridhisha. Kwa kweli natamani Liwiti wangeweza katika kutembelea kwao wangeweza kutusaidia kuzibua mifereji kwa maana ya operation maalum. Wananchi wana utayari wa kufanya hivyo. Kwa hiyo wanapokuja kutembelea, ningetamani mifereji ambayo inaonekana imezibwa izibuliwe, lakini pia wale ambao wamejengea mifereji, ningetamani mimi kama diwani na mamlaka husika ikiwepo na LIT kama wanasheria wa mazingira tuweze kusaidiana kuhakikisha kuwaelimisha wananchi. Kwa hiyo LIT ingewasaidia kutoa elimu kwa wananchi namna ambavyo mifereji ya asili au mifereji kwa ujumla wake inavyotakiwa kuwa wazi ili iweze kutembea.
Leo tumekuwa tukishirikiana na taasisi ya LITI kwenda kufanya ziara kwenye kata ya Liwiti. Tumefanya katika mitaa miwili, mtaa wa Mfaume pamoja na mtaa wa Amani. Lengo letu kubwa ya ziara hii ilikuwa ni kuangalia changamoto mbalimbali ambazo zinakabili wananchi, na changamoto hizi hasa ni changamoto za kimazingira. Katika ziara yetu tumeweza kuona changamoto kubwa ya mitaro, watu wamejenga juu ya mitaro, kitu ambacho ni kosa kisheria. Na changamoto nyingine kubwa ni utirishaji wa maji machafu kwenye mitaro. Kuna watu wameunganisha mifumo ya maji machafu na kupeleka kwenye mitaro. Kwa hiyo hatua kubwa ambayo tumeichukua dhidi yao, tumewaandikia barua ya wito, na baada ya kuandikia barua ya wito tutakwenda kuwachukulia hatua zaidi za kisheria ili kuweza kukomesha tabia mbaya ya kuunganisha mitaro ya maji ya mvua na maji taka. Hii ni changamoto kubwa kwa jiji la Dar es Salaam ambayo inapelekea mlipuko wa magonjwa, hasa magonjwa ya kipindupindu na magonjwa mengine ya mlipuko. Kwa napenda kutoa wito kwa wakazi wa Dar es Salaam waache tabia hii ya kuunganisha mifumo ya maji taka na mifumo ya maji ya mvua, na kwa kweli tutakwenda kuchukua hatua kali dhidi yao kama wataendelea na tabia hii. Kama una changamoto ya maji, ni vizuri zaidi ukaita wataalamu wakakutengenezea mifumo mizuri ya maji ya mvua na ukafata sheria na taratibu ili tuweze kuishi katika jamii salama, kwa kuwa kila mtu ana haki ya kuishi katika mazingira safi na mazingira salama.
Leo tulikuwa tunatembelea jiji la Dar es Salaam, yaani Ilala, katika kata ya Liwiti, na tumetembelea maeneo ya mtaa wa Mfaume na mtaa wa Amani.
Na lengo kubwa ni kuendelea kuelimisha jamii na kutilia wito kwa jamii kutunza mazingira ili kila mtu aweze kuishi katika mazingira safi na salama. Kwa hiyo leo tumeweza kutembelea hayo maeneo na changamoto kubwa ilikuwa ndio hiyo ya mitaro kuziba, watu wamejenga kiholela, yani wameziba mitaro ya maji ya mvua, kwa hata mvua zikinyesha maji yanakuwa yanasambaa yanaenda kwenye makazi ya watu. Na kingine kikubwa ndio hiyo ya kufungulia mitaro hiyo, kuelekeza kwenye mitaro ya maji taka, kuelekeza kwenye mitaro ya mvua. Kwa hiyo ni changamoto kubwa kweli kwa maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo tutaendelea kutilia wito kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam waendelee kutunza mazingira, kwa sababu ukitunza mazingira na mazingira yanakutunza. Tuendelee kuishi katika mazingira safi na salama. Kikubwa ni kuendelea kutilia mkazo na kuwaelimisha wananchi na kuwachukulia hatua za kisheria wale wanaokaidi kutunza mazingira. Kama wanaofungulia mitaro yao ya maji taka, wenyewe wanatakiwa wachukulia hatua ili waachane na hicho kitendo cha kufungulia maji taka kwenye mitaro ya mvua.